Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Ostaz Shija Maulidi, ni mudilu wa Madrasat Shajarat Muntaha iliyopo Magogo Kisewe. Kama mnavyoona wanafunzi walivyo, tunahitaji msaada, tunahitaji msaada wa kumaliziwa jengo letu hili lilivyo, na kama mnavyoona wanafunzi wamejazana kiasi kwamba tuna nafasi chache sana ya mwalimu kukaa kufundisha. Tunahitaji kumaliziwa darasa letu, tunahitaji mabati na finishing nyingine, vile tunahitaji madirisha na milango. Vile vile bila kusahau tunahitaji kisima, tuna uhaba wa kisima, tunahitaji sana uhitaji wa kisima kwa sababu tunapata shida sana katika maji. Vile vile tunahitaji choo, maanake vyoo sisi hatuna, tunatumia vyoo kwa jirani, tunapata tu msaada kwa jirani ili mradi watoto wapate kukidhi haja zao za haja. Kinyume na hapo inakuwa inafikia kipindi inashindikana kabisa watoto kwenda kujisaidia kutokana na kule wanavyofanya uharibifu. Sisi tunazuiwa katika kutumia choo. Tunaomba jamani, msaada wenu katika swala hili ili tupate kuiendeleza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile Mtume amesema khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu, mbora wenu ni ambaye anaifundisha Qur'ani, anaisoma Qur'ani na akaifundisha. Hapa leo tunawafundisha ili tupate wabora zaidi ambao katika jamii yetu na dini yetu kiujumla, tupate kizazi kilichokuwa chema chenye kuitumikia dini yetu katika maisha yajayo inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah, tabaraka rahmani. Ndugu zangu wapenda kheri popote mlipo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, namshukuru Allah tabaraka rahmani, nimeingizana hapa mtaa wa Magogo Kisewe katika jiji la Dar es Salaam. Ndugu zangu wapenda kheri, hii ni madrasa, hawa ni watoto wetu, ni vijana wetu, ni ndugu zetu. Ndani yake hapa kuna mayatima wengi sana, mashallah, wanasoma kitabu cha Allah tabaraka rahmani. Ndugu zangu, hali iliyokuwepo hapa sio ya kusema, nyie wenyewe mnaona, hakuna bati, hakuna madirisha, hakuna mikeka, hakuna madhuria, hakuna chochote ya Allah ya alam. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua. Sasa ndugu yangu mpenda kheri, haya ni katika miongoni ya mambo ya kheri. Tukifanya kwa ajili ya Allah tabaraka rahmani, tumejitengenezea akhera yetu kwa Mola wetu. Ndugu yangu, tunahitaji tupate bati, tupate kisima cha maji. Watoto hawa ni mtihani katika miongoni ya maji, ni mtihani katika miongoni ya usomaji wao katika mandhari kama hivi. Ndugu yangu mpenda kheri, hili jambo sio la shekhe peke yake, hapana, hili jambo ni letu sote, haswa kuwasaidia mayatima wakasoma kitabu cha Allah. Hakika ni fadhila kati yetu sisi na Mola wetu. Ndugu zangu, hatuna mengi mengi, shekhe kazungumza, yanatosha kabisa kusema tunahitaji msaada. Insha Allah, ukitaka wewe tukulete hapa ufanye mwenyewe, tutakuleta. Ukisema hapana, mimi na bati zangu, mbao zangu, na kisima changu nataka nitoe sadaka rijaria na milango yangu mimi, basi hakika ndugu yangu fanya kwa ajili ya Allah na Allah tabaraka rahmani hatakulipa. Ndugu yangu, hatuna mengi zaidi ya kusema tunakushukuru mpenda kheri, tufanye kheri kwa Mola wetu, insha Allah atatulipa. Shukran, asante, afwan.